Mwezi Machi 2020, baada ya Shirika la Afya Duniani WHO kutangaza kuwa COVID-19 ni janga la dunia, ambapo nchi nyingi duniani zilipata maambukizi makubwa. Tanzania nasi tulitangaza kisa cha kwanza tarehe 15 Machi 2020. Nchi nyingi duniani zikiwemo nchi za bara la Afrika, ugonjwa huu ulianza kuingia. Kila nchi ilichukua hatua kadhaa za kudhibiti maambukizi zikiwemo watu kutotoka ndani ya nyumba zao, lockdown, kuzuia mikusanyiko kwa kufunga mashule, vyuo, michezo, aina zote za usafiri wa ndani na nje, maeneo ya ibada na shughuli za uzalishaji, maeneo ya kazi, viwanda na kadhalika vilifungwa. Tanzania nasi tulianza kuchukua hatua kadhaa ili kukabiliana na maambukizi kwa kuunda kamati tatu za ngazi ya mawaziri, watendaji na wataalamu wa afya kwa lengo la kufanya tathmini ya hatua za kuchukua kila hatua ilipokuwa nafikia ili kupunguza maambukizi na kulinda anguko la kiuchumi. Hatua zilizochukuliwa ni kupunguza msongamano kwa kufunga shule, vyuo, mikutano, kunawa maji, matumizi ya vitakasa mikono na kuvaa barakoa. Mheshimiwa Spika, siku ya tarehe 22 Machi 2020, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa jijini Dodoma na tarehe 3 Mei 2020 akiwa Chato, aliwataka Watanzania kuwa watulivu, waondoe hofu ya ugonjwa huu kwa sababu ni ugonjwa kama magonjwa mengine kama vile malaria, ukimwi, kifua kikuu na kadhalika, na kuwataka Watanzania kuchukua tahadhari na kuendelea na shughuli za uzalishaji mali, kufanya kazi ofisini, viwandani, mashambani na kutofunga nyumba za ibada. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alihutubia tena taifa tarehe 16 Aprili 2020 kwa kutoa maelekezo na kusisitiza yafuatayo. Moja, aliwasihi Watanzania kuondoa hofu kwa kuwa Mungu yupo nasi na hivyo waendelee kuchapa kazi ili kunusuru uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla na kuzingatia kanuni za afya. Mbili, Watanzania watumie siku tatu kumwomba na kumlilia Mwenyezi Mungu, kwani Mungu yu pamoja nasi na atatusikia, huku akiendelea kusimamia kauli yake ya kuwataka Watanzania wafanye kazi kwa bidii na kumtegemea Mungu bila kujali kauli za kebehi na ukosoaji kutoka pande zote za dunia.